Mira, hawa ni ndugu zako Tobias pamoja na Mwajuma. Nataka muishi kwa upendo. Najua kwamba mama yako mzazi ni Hilda, lakini bado haibadilishi maana kwamba mimi Nantes ndo ambaye nilikulea wewe. Ikiwa utataka kwenda kwa wazazi wako ni sawa, lakini usije ukafikiria kunizuru kwa kitu chochote kile. Ninachotaka ni nyinyi muweze kuishi kama familia, kwa sababu wewe tayari ni mtoto wangu na sina mahali popote pa kuweza kukupeleka, kwa sababu tayari umeshakaa katika himaya yangu. Ingekuwa ni mtoto ambaye nimemjua akiwa mtu mzima ni sawa, lakini wewe nimekuchukua ukiwa na miaka kadhaa kituo cha watoto yatima. Nataka uniheshimu kama baba na uwaheshimu ndugu zako na kuwapenda ndugu zako, mwache kutupiana maneno. Sitaki.
Baba, umeshaonyesha tofauti kwamba mimi ni tofauti na wao. Wao ni watoto wako wa kuwazaa. Nimeanza kukuona namna gani ambavyo hata unijali tena. Baba, hatuli pamoja. Baba, hujui kama mimi nimekula, hujui kama mimi na furaha, hujui kitu chochote kuhusiana na mimi Mira. Halafu baba unaniambia kwamba niishi kwa furaha. Naishije kwa furaha na watu ambao wameichukua furaha yangu na amani yangu? Baba, najua kwamba utakuwa umefurahi sana wewe kuweza kuipata familia yako na watoto wako. Nadhani kwa sasa hivi unajuta hata ni kwa nini ulienda kunichukua kile kituo cha watoto yatima. Baba, hawa watoto wako mi naona ndo watu wenye furaha kuliko watu wote duniani, kwa sababu wao wamempata mtu ambaye wanaweza wakasema ni mtetezi wao. Niangalie mimi Mira, nimepata nini? Sina chochote. Kwa hiyo niko tu mwenyewe na hata sijui kama ni mama yangu na sielewi, yani niko tu mwenyewe.
Mira, unajua ni kwa kiasi gani ambacho mimi nimekuwa nikikupenda na kukupigania maisha yako yote. Mira, hizi siku chache umeona kabisa sipendezwi na tabia zako. Mtoto anamkosea baba yake, anamjibu vile anavyotaka baba yake. Ninakwenda ninakutafutia chakula, nakuja naleta chakula, na hakikisha maisha yako ni mazuri, na bado unanijibu vibaya. Mira, nilikaa na wewe nikakwambia nimepata ndugu zako. Majibu ulionipatia, I was so disappointed in you. Sikujua kama wewe unaweza ukawa na roho ya namna hiyo. Mira, labda yawezekana mimi nilikudekeza sana, na ndio maana haukuona maana ya kuweza kuniheshimu baba yako, lakini bado usisahau mimi ni baba yako. Unatakiwa uliweke hilo katika akili yako wakati wote unapokuwa unanipa majibu yasiyoeleweka.
Baba, mimi sioni kama eti kuna sababu ya kuweza kuzungumzia yoyote. Labda sio lazima aweze kutukubali sisi. Unajua baba, ngoja nikwambie kitu. Hata ningekuwa ni mimi, ni kazi ngumu sana kuweza kukubali mabadiliko. Yaani ulizoea kukaa mwenyewe, ukiwa na furaha unacheka hapa na pale, unajijua wewe ndo mtoto mwenyewe, alafu unakuja kuambiwa una ndugu zako. Itakuwa vigumu sana kuweza kuelewana na hao watu. Utaona kama wamekuchukulia upendo wako. Kwa hiyo baba, mimi namuelewa na wala sina mpango wa kuchukua nafasi yake yoyote ile. Nitasimama katika nafasi yangu, kwa sababu mimi nimezoea mtaani sisi huwa tunajipigania na kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu, wala Mira usijali eti kwamba sisi tutakuwa tumekuja kukuibia nafasi yako. Hapana.
Mi niseme tu nashukuru kwa kikao hichi, na sifahamu kwa nini Mira anakuwa anaona kama sisi tumechukua upendo wake ama tunapendwa zaidi. Sifahamu ni kwa sababu gani, lakini sijui pia ni maisha gani ambayo yeye na baba mlikuwa mnaishi. Mira na baba mlikuwa mnaishi. Yawezekana labda kuna kitu hakiko sawa. Mzee wangu, jitahidi kukisaisha kwake aweze kujisikia kawaida kama mlivyokuwa mnaishi awali. Mimi na ndugu yangu hapa hatuna tatizo lolote. Sisi tumezoea maisha yetu haya, na kusema kweli sisi tutafurahi tu kwa sababu ni mtoto ambaye baba amemlea. Hatuna shida yoyote, ijapokuwa mama yake alitenda makosa, lakini hatuwezi kusimama katika makosa ya mama yake tukayabeba kwa mtoto.
Haiwezekani. Kila mtu atabebeshwa makosa yake, na kwako wewe Mira, ukifikiri kwamba tutakumbuka yale ya nyuma, hapana. Wanangu, hakuna kitu chochote ambacho kina mabadiliko. Hakuna binadamu ambaye anakuwa na furaha kila wakati. Kwa kuwa mimi nina uchungu, sitakiwi kuonyesha kwamba nilikuwa na uchungu, eh? Na kwa kuwa nimepata furaha ya kuwapata wanangu, unajua wameteseka kiasi gani? Unajua Tobias na wewe Lucy mmelala kwa shida kiasi gani wakati baba yenu nikiwa na furaha? Kuna tabu gani mimi nikiwapenda watoto wangu? Kuna tabu gani? Sioni tabu yoyote mimi kuwapenda nyinyi watoto wangu hata mara moja, kwa sababu nyinyi ni damu yangu na Mira pia ni mwanangu niliyemlea. Mnachotakiwa kufanya hapa ni kuishi kwa upendo kama baba yenu anavyoagiza. Sitaki mtu amkosee adabu mwingine na alete tofauti yoyote.
Kiukweli mimi naona kaka yangu amezungumza vizuri sana, na mnabidi mumsikilize maneno mazito aliyoyaongea. Nantes ni baba yenu, mnatakiwa mwelewe hilo nyinyi nyote watatu. Kitu ambacho kitawatoa hapo mlipo ni upendo wa dhati. Mira, unatakiwa ubadilike. Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Hebu waangalie wenzako, wameteseka, wameishi maisha magumu. Ukivaa viatu vyao, ingekuwa ni wewe, je, ungekuwa na furaha? Lakini bado wameendelea kuwa wakarimu kwako na kutaka kuendelea kuishi na wewe. Na mimi kama pia shangazi yao, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba msamaha shangazi zangu pamoja na kaka yangu Nantes. Sikujua na nimejifunza kuto kuangalia vibaya watu wa hali ya chini, kwa sababu ningewapenda kwa upendo tokea siku ya kwanza nimekutana na kila mmoja wao, labda hali ingekuwepo ni tofauti. Lakini nataka mtambue kwamba mimi Kaili ndani ya moyo wangu nimekaa hapa. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana nilipogundua nyinyi ni watoto wa kaka yangu, na sikujua nilipokee vipi, lakini kwa sasa nitajirekebisha sana.
Mama, karibu, jisikie huko nyumbani. Mama, Lucy na kaka yake wamekwenda kwa baba yao, watarejea. Kwa hiyo naomba nikakupikie, halafu tukiwa tunawasubiri, lakini pia hatutotaka wewe uweze kurudi tena kule. Kule inabidi tuachie chumba kwa sasa, inabidi ukae na sisi. Hakuna hatari yoyote ambayo itakupata mama yangu. Wale wahalifu tayari wako gerezani, na sidhani kama kuna mtu yoyote atakaye kudhuru tena. Na ukiwa na sisi utakuwa salama zaidi, kwa sababu hata ikitokea umeumwa, sisi tuko hapa, tutauguzana. Kukaa mwenyewe mama sio vizuri. Na unajua sasa hivi Lucy amempata baba yake. Nadhani yule baba mara nyingi atapenda kuwa na watoto wake.
Mwanangu, nashukuru kwa ukarimu wako, lakini tu nikwambie, mimi nilikuwa nimekuja kuwasalimia, na kiukweli nataka nirudi kule nyumbani kwangu, na sitaki kuwapatia mzigo wa kuanza kukaa na kuanza kunifikiria mimi mama mzee. Nataka muishi kwa upendo na amani na Lucy. Amepata shida nyingi sana katika utoto wake, na amekuwa na mapendo kutoka kwangu pekee. Hakuwahi kuwajua wazazi wake, na sasa hivi maadamu ameipata familia yake, naamini atakuwa ni mtu mwenye furaha katika maisha yake kila wakati. Kwa hiyo nikwambie tu wewe, mimi nashukuru kwa ukarimu wenu, lakini pia nimekuja kuongea na Lucy kwamba niweze kurudi katika ile nyumba yangu. Ni
Mama, wewe ni mama yetu na umeweza kukaa na wifi yangu kwa kipindi chote hicho.
Siwezi kukuacha ukaishi mwenyewe. Najua maisha yako Lucy amekuwa katika maisha yako kipindi chote. Sasa hivi tutakuwa sote katika maisha yako. Mama, huwezi kusema kitu chochote tukakuelewa. Kama ni hiyo nyumba yako utaipangishia na utakuwa unapata pesa ambayo utanunua kitu chochote unachokipenda. Lakini tunataka tuishi hapa na wewe, na nadhani Tobias na Lucy watazungumza na baba yao. Sisi tutakuwa kama familia, familia moja. Mama, umeonyesha fadhila za hali ya juu na upendo wa hali ya juu kwa kuweza kumtunza Lucy mpaka hapo akafika. Na hizi ni shukrani zetu kwako. Hatuna kingine cha kukulipa.